Wasiliana kwa karibu na SUMA JKT, na katika hili tumekubaliana kwamba vifaa vifike kwa muda kama ambavyo vinatakiwa kufika. Kwa hiyo na sisi tunalifuatilia pia kama ofisi ya mkuu wa wilaya.
Kwa habari ya vifaa tayari tumesha oda.
Ndio.
Akimaliza tu kuchimba msingi tayari kazi inaanza. Vifaa vyote tumesha oda mpaka kwenye stage ya jamvi.
Okay.
Kwa maana tunaenda kwenye milestone.
Okay.
Toka kwenye substructure kwa jamvi tuna oda tena sehemu zingine inayoendelea kwa muda.
Okay. Kwa issue ya vifaa kwa sasa hakuna changamoto, tutaenda vizuri.
Hamna changamoto, hamna changamoto.
Sawa.
Na kingine, Mheshimiwa Waziri, upande wetu wa consultant tulishafanya arrangement ya majengo yote.
Ndio.
Bahati nzuri yote yameingia kama ambavyo ilikuwa tumetumia plani kule.
Yameingia.
Kwa hiyo hizo hekta 22.4 hapo. Kwa hiyo maeneo yote yameingia.
Okay.
Tunaweza tukakuonyesha. Architect, naomba imeingia hapo.
Kwa hiyo hakuna shida hiyo.
Hakuna shida hiyo.
Okay.
Ndio.
Sawa. Siku ile baada ya asubuhi yake nilisema tunahamisha eneo kwa sababu tunataka hospitali ya Uhuru. Kule lilipo eneo ni zuri, kuna ekari takriban 104. Eneo ni zuri, lakini changamoto yake ni kale ka distance, umbali wa kutoka barabara kuu mpaka kufika kule site. Na hospitali hii lengo lake ni kwamba watu hata wakiwa wanapita, mgonjwa akiwa amezidiwa ni rahisi kufika hospitali. Lakini watu sehemu zingine wakitaka kuja hospitali wasipate shida kwamba kushuka kituoni alafu kwenda tena kilomita 3 kwenda ndani. Lakini changamoto nyingine imeonekana kwamba kwa upande kule eneo ni zuri, lakini inabidi lazima tutengeneze barabara yenye wastani wasiopungua kilomita 3 hata au 1.5 kupitia upande ule. Hiyo ukiweka katika gharama vile vile ni gharama kubwa kama unatengeneza barabara ya lami. Lakini hapa ni accessibility. Hata kama ikitokea, hatuombei, lakini Dodoma sasa hivi ni makao makuu sasa nchi yetu. Ikitokea hata ajali ya aina yoyote, mgonjwa ni rahisi sana kumrush hospitali ambayo inaonekana iko katika karibu ya barabara kubwa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa huo utayari kwanza, kwa kutoa yale maelekezo, lakini ndani ya usiku ule tayari mlikuwa mmeshapata eneo na taratibu zote zimekamilika. Lakini wapongeze sana TBA kwa sababu nyinyi ndio mna jukumu la kuhakikisha kama ni ma consultant kutoa ushauri kwa hatua mbalimbali mliofikia mpaka hivi sasa. Lakini wapongeze SUMA JKT kwa kuhakikisha kwamba tayari swala mobilization ya kila kitu kimefanyika na hapa site kwa kufanya ile kuna nini mnasemaje kuseti mmeshaanza. Kwangu mimi nimefarijika, lakini nimefarijika swala zima la kuanza kutengeneza kisima hapa hapa, kwa sababu tukijua kwamba Chamwino ni miongoni mwa maeneo ambayo bado swala la maji kidogo halijakaa vizuri. Na hata mnakumbuka Mheshimiwa Rais siku ile alipofika siku ya kupiga kura, miongoni mwa jambo ambao wananchi walikuwa wanaongea naye, wananchi walisema shida ya maji. Lakini hapa kwa haraka mlioifanya tayari tumeshapata kisima kikubwa na kina maji mengi. Na taarifa niliyopata kwamba kisima hiki kina maji matamu, sio maji mazuri, maji matamu. Kwa hiyo ni jambo la faraja kiasi kwamba yale maji inawezekana kwanza katika kipindi cha ujenzi atasaidia hapo ujenzi wa kazi yetu moja, lakini pili itasaidia sasa hata ujenzi wa hospitali itapokamilika tutakuwa na uhakika wa maji. Lakini sio mbaya hata wakazi hapa, sijajua kwamba water test mlivyofanya mmepata maji lita ngapi kwa saa, sijajua lita. Kwa hiyo manake inawezekana hata wakazi wa karibu wanaweza wakapata maji haya, itaweza kusaidia. Kwa hiyo niwapongeze katika jambo hilo, lakini kubwa zaidi niwapongeze kwa utayari, kwa sababu siku ile nilipo hapa maagizo siku ile mpaka asubuhi, na siku ile tayari watu SUMA JKT na watu wa TBA tulikutana hapa site. Ule utayari ndio kitu ambacho kinahitajika zaidi. Kwa hiyo binafsi nimekuja kuangalia hata maendeleo ya kazi. Sasa imani yangu ni kwamba SUMA JKT sina shaka na ninyi, kazi yenu haina mashaka. Ninaamini hii kazi itaenda kwa kasi, itaenda vizuri, lakini vile vile mkuu wa wilaya, ofisi yako ya mkurugenzi pale ihakikishe. Nimefurahi sana kusikia matirio yote yashakuwa tayari hapa. Hichi ndio kitu ninachofarijika mimi. Kwa hiyo manake uendelezaji huo wa upatikanaji wa matirio uende kwa kila stage. Sitaki kuona kwamba stage fulani uenda singine mkandarasi anataka kujenga, anaambiwa singine kitu fulani nondo hakuna, simenti hakuna. Kama sasa mmeenda vizuri, kila kitu kipo tayari, basi kazi hiyo ya kwenda vizuri ifike manini mpaka mwisho. Kwa hiyo niwapongeze, nitaka kuona huo tayari ukoje. Naomba tuangalie kwa site kwamba hali inaendeleaje kwanza.
Mani mpaka mwezi wa pili, mwezi wa kwanza mwishoni tuwe tumeshamwaga jamvi la msingi.
Okay, kwa eneo hili.
Kwa eneo hili.
Okay, ambayo ndio kazi kubwa hiyo.
Ndio kazi kubwa. Tukitoka hapo kwenda juu kazi inayokimbia tu.
Ni kazi nani? Okay.
Sahihi.
Kwa kazi kubwa ndio hiyo.
Ndio.
Basi sawa, mimi nitakuja hapo. Lakini sio lazima kuja hapo.
Sawa sawa.
Inawezekana nikaja katikati ya hapo.
Sahihi, sahihi.
Sawa?
Ndio.
Maana bahati mbaya yangu mimi ni kwamba Hata usiku inawezekana nikaja hapa. Mimi huwa sifungwi yani. Unaweza kujikuta hata baada ya wiki moja ninakuja kuangalia hiyo speed ya kazi, je, itafika kweli nani? Kwa sababu tunataka nini hospitali ifaje ikamilike. Kwa hiyo mimi nasema hivi hapa mimi katikati muda wote. Na tena msinitegemee kama nitakuja na mkuu wa wilaya hapa tena wala mkurugenzi. Mimi watanikuta niko site. Sawa? Mimi yangu ni kwamba tuangalie kazi inafaje inakwenda. Na bahati mbaya hapa barabarani. Yaani hata nikiondoka kokote lazima nini? Nipite. Hicho kitabu chenu nitakicharanga kweli kweli hicho. Basi niendelee na kazi ndugu zangu. Mimi nimelizika hapa. Nimelizika. Sasa tulianza kwanza maeneo yote haya ni maeneo yote ya serikali sasa. Eneo la kwanza na eneo la pili. Tumeshifti kuja hapa kwa jambo moja kubwa, kuongeza accessibility, unafuu wa wananchi kufika kwa karibu eneo hili. Hilo ni moja. Kwa hiyo manake hapa wananchi tumeona kwamba itakuwa ni rahisi zaidi, lakini kule ndio maana mnaona kule kuna kazi na inaendelea. Lengo letu ni kwamba Dodoma hii haitokaa kama hivi tunavyoiona. Dodoma hii mfahamu kwamba ndio Ikulu hapo inajengwa na wananchi wanajenga, Dodoma itakuwa kubwa sana. Hii itakuwa Uhuru Hospital kama lengo letu hilo. Na ile kule huko nani mawazo yetu ya baadaye tuna manake kutakuwa na extension ya Uhuru nini Hospital. Ndio maana nilikuwa naongea na mkuu wa wilaya hapa, mimi ninatamani sana tukishamaliza hapa, inawezekana kule baadaye tukawa na jengo maalumu la kina mama la kujifungulia huko kina baba mwiko. Sawa? Mama anaenda kule akiamua kuvaa kibwebwe, yani huko ni sehemu maalumu nini ya kujifungulia. Ndio maana kule kazi inafanyaje inaendelea. Kwa hiyo tunawezekana tukafanya hii Uhuru Hospital kama ni general, lakini tukawa na sehemu maalum kwa ajili ya kulinda hadhi za kina mama. Hapo ni kina mama peke yao. Kama baba ana kitu cha kufanyiwa operation, sawa, atafanyiwa katika, lakini sio sehemu ya kule. Kule itakuwa ni sehemu maalum, mawazo yetu tunavyowaza. Lakini mkandarasi anajenga kule ni yule yule Suma JKT, jeshi hapa, kampuni ya kijeshi ndio inafanya kazi hapa. Na kule mmeona kwamba kuna kazi ambayo tunamalizia ile slab. Ile slab tunaimalizia, baadaye tutawekea mipango mbalimbali. Lakini tuna mawazo baadaye kule eneo lile, sababu tuna ekari karibuni 104. Mawazo yetu ya usoni, ikiwezekana tuwe na special boarding school eneo la kule. Na lengo letu ni tuite hiyo nani, hiyo special boarding tuite Uhuru High School. Ndio mawazo yetu na nani, tunataka kitu ambacho nini kinachoendelea. Kwa sababu kule tuna eneo kubwa la ekari 100 na ngapi na 4. Kwa hiyo mkandarasi wa kule ndio hapa tumemleta hapa wa Suma JKT, ataendelea kula work plan ya kufanya kazi. Ina maana ina kipindi cha mobilization na kipindi cha kumaliza kazi. Shadow iliyokuwa inasema kule tutamaliza katika kipindi hichi, ndio shadow hiyo inahamia hapa hapa. Ile shadow ya kazi isipokuwa itatofautiana tarehe za kumaliza, lakini shadow ni ile ile. Na mkataba ule wetu tukubaliana ni mkataba ni ule ule. Kazi ya kule kwa sababu kuna package yake itakuwa na package yake kwa ile kazi inayofanyika pale kwa sasa. Kwa hiyo kila kitu kiko under control, kwa lengo kubwa ni kwamba wananchi wapate huduma nzuri kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza.